Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tuna wageni hapo mpaka wametoka Switzerland.
We have visitors here have come from Switzerland.
Mmoja anaishi huko lakini amekuja mkutanoni.
One is living there, but then he has come to this crusade.
Na wengine wamesalimia kutoka Canada,
And some are greeting me from Canada.
wakatuma sukari ya mkutano.
They send us sugar for the crusade.
Haleluya.
Hallelujah.
Canada.
From Canada.
Amen.
Amen.
Na wengine wako Spain, hata wamepata shamba huko.
And some are in Spain. They have got land there.
Mwingine amepata shamba Spain.
Some have got land in Spain.
Sasa kama amepata shamba Spain na alikuwa ameachana na mumewe miaka 20, anaambia mimi nilikuwa nimetorokwa na mume wangu miaka 20
So if has got land in Spain, and she had divorced her husband for 20 years, she said, my husband had gone away from me for 20 years,
na nikasema sitarudi nyuma wala sitaenda mpango ya kando, nitashikilia Mungu wa mwanzilishi.
and I said, I'll not backslide, neither will I go for fornication and adultery. I will uphold to the word of God.
Amen.
Amen.
Nikapata visa nikaja Spain.
And I got a visa, I came to Spain.
Yeye naye akaokoka, amekuja hivi, tuko sote huku Spain.
He also got salvation, and we are together now in Spain.
Tuna washirika Spain, hata wamepata shamba.
We have followers in Spain. They have got land there.
Na kama shamba imepatikana, je, kanisa kujengwa si rahisi?
So if they have got land there, we can also build a church there.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Alikaa miaka 20 mume amemtoroka.
She stayed for 20 years. The husband had gone away.
Na hakuenda kwa magesa wala kwa mpango ya kando.
And she never went to guest or maybe infidelity.
Akasema nitamngoja Mungu wa mwanzilishi.
She said, I'm going to wait for the God of the founder.
Nitamngojea.
I'm going to wait for him.
Maana yeye anasema wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
Because he says, those who wait for the Lord, they'll get some new strength.
Wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
Those who wait for the Lord, they'll get some new strength.
Wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
Those who wait for the Lord, they will get some new strength.
Akamngoja Bwana, akamngoja Bwana akiwa na moyo safi, akitubu dhambi zake na kuacha, akaacha kuota mumewe ndiye mbaya, akajiota yeye.
Those are waiting for the Lord. She waited for the Lord. She had some pure heart, repenting her sins and forsaking them. And she did not point at her husband saying she's the one who is evil. She pointed at herself.
Mume akaokolewa.
So the husband got salvation,
Basi ikawa rahisi na yeye kwenda Spain.
and it was so easy for her to go to Spain.
Na alikuwa amesema mniombee nipate shamba huko, maana mimi ni mkulima, nilisomea ukulima.
And she had said, you pray for me so that I can get land here. Because I'm a farmer. I started to be a farmer.
Akapata shamba.
She got land.
Amen.
Amen.
Huko huko ana shamba huko.
Right there, she has a little, very big, a chunk of land.
Siku nyingine mtakula tomato Spain.
One day I'm going to eat tomatoes from Spain.
Zitawekwa kwa ndege zishuke hapa.
They will be brought here in an aeroplane.
Zitawekwa kwa ndege zije hapa Jomo Kenyatta hivi.
They'll be put in an aeroplane to be brought here at Jomo Kenyatta or Moi International.
Tukazichukue hapo.
You go and pick them from there.
Tomato kutoka Spain.
Tomatoes from Spain.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa na.
Surely.
Wewe wataka kwenda wapi?
Oh, where do you want to go?
Na tomato zitakuja kutoka Spain.
And tomatoes coming from Spain.
Tuzingojeni.
Let us wait for that.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.